So wagwan wagwan my good people. Kama kawaida, kama dawa, it's your boy hapo Spata Dante na tumerudi na Comrade Talk episode 4. So just in case umemiss episode 1, 2 na 3, rudi tu hapo nyuma utazicheki vile zimefuatana. Leo mnacheki Mbogi, Mbogi ni most. Leo agenda tumechanganyisha, tuko na mavijana, niko na queen, niko na king, niko na prince, niko na wote wote. So bila hata kuwaste time, the topic ya leo ni gender violence. Unaweza kuja hapo kwa comment section hapo chini utuambie what's your say about that. So bila hata ni waste time, nataka tu kila mtu aseme yeye ni jina yake before tuanze topic yetu ya leo. Tuanze hapo champe.
Naitwa Philo ama Felix Karani. Yeah.
Bonny Boy.
Bonny Boy.
Yeah.
Huku nyuma nyuma Munez.
Uko na Munez.
Champe.
Mukiria Prince, kijana mwenye pesa.
Kijana mwenye pesa. Ipande ingine.
Call me Mufasa.
Mufasa.
Fei.
Fei.
Queen of Mukiria, sponsor wa Mukiria Prince.
Next.
Sally.
Sally.
Mr. Nice.
Mr. Nice. Huko.
Miss Val.
Sema vizuri basi.
Miss Val.
Oh, Miss Val, ndio. So mmewajua by the way, wengi wenyu mmekuwa mkiwacheki, wengine bado ni ma new faces mnaona for the first time. So back to the topic, gender violence. So tukianza, nani anaweza tuambia what is gender violence kwa mwenye ajui? Tuanze na wewe, acha tuone Queen of Mukiria ama ako na content.
Okay, gender violence, it comprises of a range of abusive behaviors including physical, sexual, physiological, emotional and economic abuse.
So kuna mtu hapo hiyo kizungu hajaget, si ndio? Nani mwingine anaweza, yani kwa point yake tu kwa kichwa, nani anaweza tuambia yeye akisikia gender violence nini inakuja kwa kichwa? Val, utatuchambulia. Twende kwa boy child saa hii. Bonny Boy, tuambie wewe ukisikia gender violence unasikia ni nini?
Hapo gender violence ni kama kupendelea gender moja. Yeah.
Alafu violence.
Violence. Hebu mwingine ajaribu hapa.
So nani atatupe, like nani atatuambia na understanding yake hiyo kitu ni nini? Tuingie hapo kwa tumemuitaje? So tuambie. Shika mic.
Violence ni kama tuseme yani kudhulumu mtu ama kudhulumika. Yeah.
Hivyo. Aya, so kwa, kama saa hii kwa sisi ni majenzi, kuna mambo mingi imekuwa inafanyika, si ndio? Nani anaweza tupe kitu, yani mambo yenye imekuwa ikiendelea, kwanza mtu update vitu zenye najua sana kuna vitu mingi zimekuwa zikihappen for hii wiki imepita. Nani anaweza tuchambulia 1 2 1 2 zenye zimekuwa zikigo through hapo? Nani ako na point? Tuacha Val tu tuingie kwa point. Ni aje? Shika mic. The big
Yeah, so tumesema gender violence ni kutumika vibaya. Hiyo kutumia wasee vibaya, either wasichana, wavulana, wao wote. Alafu sasa tumeona tu kuna mambo mingi zimekuwa zikihappen, majensi wanauawa. Unajua tunasema the fishermen have decided to deep fry the big fish, the small fish, leaving the small ones safe. So na mambo ya depression ya mapenzi, mapenzi inatesa watu huku nje. Tumeona wase wamekufa kama kina Milly Wadok, mapenzi imewaua. Tumeona pia watu kama Albert Ojwang amekufa, amejiua kulingana na serikali yetu, amejiua, hatujui.
Pass the mic next tukienda hivi. Labda changie. So tuambie mambo yenye inaendelea, wewe unaionaje na hii gava yetu? Ama kitu yote tu, kitu, story yote unajua about gender violence, kitu yoyote tu. Ama una pass tu. Pass the mic.
Okay, an example ni Milly wa Doc. Yeah, tunasikia alikufa juu ya depression, which is mostly trending kwa social media handouts. So man, big up kwa familia ya Milly wa Doc, na we send our condolences as comrades actually, yeah.
Pass the mic.
Kwa hiyo story ya Milly wa Doc pia, before apass alikuwa amesema Kenya waandikiwe madaktari wenye wamesoma na wanajua kitu wanaenda kutreat. So ilikuwa inamaanisha ni kama alitreatiwa na daktari mwenye alimtreat akampea dawa zenye si za ugonjwa alikuwa amegonjeka ama. So Kenya yetu pia tunaomba tu tufanyiwe justice, tuandikiwe madaktari hao wenye wanafaa, wamesoma, si wenye wameibia mtihani.
Haya, Champe.
Yo. So on gender violence, I'll just compare that in this world we are right now, the boy child is at a great danger, according to my conclusion, cause huku nje boy child tunaumia compared to the ladies. Like you can see most of the politicians, they are doing to our young men. Like we are not in a safe world. This world is safe for only ladies. So sisi kama wanaume Gen Z, we just have to stand for each other together as one.
Haya, tukuje kwa kijana mwenye pesa.
First of all, may Albert Ojwang rest in peace. Nisikia vibaya sana. Ma-Gen Z mko huko street, may God protect you. Acha tu tuseme justice zionekane juu sijui aje mtu anaweza jigongesha kwa ukuta akufe. That no way. Polisi wetu bana, tusaidieni hapo DCI, tusaidieni hapo bana. Tupate hiyo justice bana.
Pass the mic hapo nyuma.
Yeah, mi naweza sema hivi, kwa hiyo kifo cha Albert Ojwang, justice ipatikane, kwa sababu mtu hawezi jiua peke yake bana. Kwa hivyo hii serikali isichukulie maGen Z vibaya. Hii ni country yetu. Yeah, so serikali bana, justice ipatikane na mtu asiuawe bure tena kwa nchi yetu ya Kenya. Tumekataa hiyo in Jesus name. Pepo mbaya.
About gender violence, yenye naweza sema ni gender violence ni kudhulumu kwa gender, si ndio? Whether male or female or female. So yenye naweza sema venye hiyo kitu imekuwa ikitu affect, unaweza pata msee kama boy, kuna opportunity ya party. Kama siku hizi huku Mokeria nimeona tumeanza hii support ya madem, wanaambiwa wafanye course kama hizi course za building, automotive, ndo I think kukuwe na gender equality kila mahali. Kama sahii hapa naona tuko fiti, sahii naona gender iko fiti kabisa. About bado hiyo violence naweza sema ni kaa kudhulumu, tuseme kutishia bado mtu maisha yake juu ati ni dem hajiwezi. Hiyo bado ni gender violence na vitu zingine tu, yeah.
So wakuu, mmesikia vile wangwana hapa hivi wamesema. So kuna hii story ingine bado nilikuwa nataka kuongeza hapo kwa gender violence. Unapataga kama saisi wote ni macomrades, si ndio? Na wengi wetu tutakuwa wengine tuna mada, wengine wanaenda kutafuta atacho. Nani ashaijipata kwa ile scene umeenda place ama kuuliza job, jue ni boy ama dem? Tuseme kama wewe ni boy, unaenda umepata boss wako ni madam pale anakwambia kama unataka hii mboka lazima mimi nikuwe mamazo wako. Kama wewe ni dem, unaambiwa kama unataka hiyo wera lazima uitikie huyo kama ni mzee ako hapo anakwambia lazima tu uitikie kuwajibika, si mnaniget? So hiyo point nyinyi mnaiona. Nani ashaisikia story kaa hiyo?
Yeah, hiyo story ni real, of which I'm very very appreciative to our leaders. Mashujaa Day, I ain't sure kama ni Kindiki ama ni huyu Minister of Security of hizo kazi za jobs. Alistate akasema hiyo nini gender inaitwa sexual abuse at workplace actually itakuanga monitored. Like no, hakuna tuseme hakuna mkubwa boss ako na rights ya kusexual abuse the tuseme nyi sasa mtakuwa kina the workers, the employees. Yeah. So big up to our leaders too.
Nani mwingine ako na anaweza ongeza in that point? Champe, si ubonge.
Kenye mi naeza ongea ama naeza sema ni kwamba tuache kudhulumiana na tukue equal na tuishi kama one Kenya and as one family.
Champe.
Kwanza si wa vijana bana, huwa tunachota vibaya sana. Unaenda kwa ofisi unakuta hapo ni jamaa ako hapo na ulikuwa umeenda kuuliza kazi mko na dem.
Unaona tu dem anachukuliwa kwa kwanza, sijui wanachukuanga madem kwa nini. Wewe jamaa unaambiwa enda tutakupigia simu, lakini si unajua hii ni Kenya, huwezi pigiwa hiyo simu. Sasa watu waache hiyo gender
Wacha hiyo. Na mbona wewe kama champe naona hauna bodyguard dem?
Mimi sasa acha kwanza. Unajua bwana, siku choose dem. Sasa kupata dem ametrainiwa kama wangu, hawa wangu ni wabaya sana, wanaweza sense kitu before ikuje.
Hata sasa hivi ndio tuko hapa.
Hadi sasa hivi venye tuko hapa, tusikie ati naletewa shida, watasense haraka. Lakini sasa dem, siamini dem. Siamini dem.
Acha tusikie kwa Queen of Mukiriya. Queen of Mukiriya, mbona hadi wewe una vijana? Na cheki hapa kuna dem na kando yako ni dem.
Guy, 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 guy. Mukiria Prince ako na trust issues kwa madem. Sijui alifanywa nini. Mukiria Prince ulivunjwa vunjwa. Eh? Ama kuna kesi ulipatikana. Okay. Mi nimefanya gender equality. I have my guy up here. Niko na my girls too. There are many. Nimefanya gender equality. Nimebalance everything. Mi sina trust issues kama Mukiria Prince. I got every gender. Na nawapenda wanaume, wasichana nawapenda. Sijui Mukiria Prince hivi hivi atakuwa gay juu trust issues are very high.
Na by the way, hapa naona tuko na PM. PM ako wapi? Mdogo wake ni pia, mdogo wake ni deputy, si ndio? Deputy wako ako wapi?
Mi ndo PM. Deputy wangu ako biashara zake. Kwa biashara zake, lakini I hope she is good. By the way, she is good. She's a nice lady. She is focused, hardworking, but hatujafanya kazi sana. Tutajuana more and more. She's called Priyanka Destiny. Yeah. Yenye nilikuwa nataka kusema bado, na encourage vijana wafanye course kama beauty pia. At least kuwe na gender imemix kule. Siku hizi nasikia mademu wanasema wanataka wanaume, na encourage pia mademu wafanye course kama automotive, wafanye course kalikali, na wasee huko nje wakiona dem wasimnyime chance. Si ati hana nguvu, anaweza kuwa na skills na akujenge kazi yako ikuwe poa. Yeah.
Yeah. So tukiwa on that tunataka kusemaje? Kuna kitu tunasemaga sijui nini kuga what wasichana wanasema, what a man can do a woman can do better. On that point tuanze huko. Kwa hiyo mwenye ameshout sana, si ndio? Nini hiyo better mnaweza fanya kutuliko?
For example, huyu si ni mwanaume na ni PM. I also served as a PM. So that one is also a point. Yeah. Siku hizi, by the siku hizi wasichana hakuna kitu hatuwezi fanya.
Unajua aje you did better than me?
No, what I'm trying to say is, you see, kwa mfano, sahii msichana akivai PM itakuwa ngumu kupewa. Lakini mwanaume anapewa haraka because wana feel ni kama haezi fanya. See me, I worked well. Yes, so that proves that ladies can do well. Kitu ingine, acha unaona, mi naona the reason as to why wanaume kuna kosa hawezi fanya kama beauty. For example, si kwa ubaya, lakini as for me, I won't get married to a man who went to college and pursued beauty and cosmetology. Wakati mi nilikuwa nang'ang'ana na diploma ya ICT, nikiimagine alikuwa anafanya beauty, anaanza weekend to Wednesday. I won't do that. So, wasichana, wanaume ndio maana wanafaa kufanya hizi course. Be a man. Like, pursue hard things. A man is made to hardships. Endea vitu ngumu. Sinisa, alafu, big ups manze kwa wanaume wote. This is June. This is Mental Awareness Month for Men. Now I salute.
Na happy Father's Day hapo.
Oh, happy Father's Day to all responsible men out there, all responsible fathers and ladies. Leo kuna kitu nimenotice kwa status zangu, siku ilikuwa Mother's Day. Hey, kila mtu alikuwa ameexplain hapo emotional messages za mama zao. Leo aki hakuna hata mtu mmoja amepost babake. Now ladies, this one you should not. A lesson learned. When choosing a man, don't focus with the husband side, also focus with the father. Choose a good father for your kids as you choose a good husband for yourself.
Pass the. Nani mwingine?
Pia mimi naweza sema what a man can do, a woman can do it better. Hizi siku tunaona wamama kwa mjengo, Na wanabeba hiyo mawe vizuri sana.
Mi na support what a man can do, a woman can do better. AG, kuna hii the lately approved LGBTQ thing. See, ladies bado, there are some responsible ladies who stand out as stands na take very good care. Yeah, mnafanya AI na mtu na you take care of your child. Juu hapo you are owning. Si hapo amekuwa baba. They are responsible. You only say men are responsible. We are also responsible. Unapata ni responsible man, ameenda huko, amepata kasichana, wakaenda, ajui hata mama amekula nini, amelala aje na mtoto. Mwanaume hapo tu anakuja tu saa 9 ya usiku na shtuki, yeye ametoka shughuli zake. Let me tell you, ladies, you are more responsible than some men. Juu there's no way to acha mtoto hapo, umemwacha mwanaume. Hey guys, kwanza Mukiria Prince amenibo actually. Eti anasema men can sense better. Do you know?
It's good umesema some men, not all the men. Yeah.
Yeah. Alafu Mukiria Prince eti men can sense. Do you know the girls have more sense than men? Juu msichana ana sensingi hata break up 2 miles.
Je?
Ame sense to like 3 days to the breakup. Kijana ako hapo yeye anafikiria, msichana already ashajipanga. Amejipanga tu ako we vile ameanza kubehave, mi niko ready to check it happen happen. Yeah.
Acha tusikie pande ya wanaume, si ndio? Haya, wacha tuanze hapa na Champe. Champe, unasemaje?
Huyo mwenga alisema what a man can do, a woman can do better. Huyo mwenga alikufa. Alikufa je? Juu saa hii acha nikwambie, saa hii mimi hata driver wangu si mwanamke. Mwanamke hawezi nipeleka mahali mimi. Huyo mwanamke anaweza panic kuone amekugongesha vima vitu huko ukufe. Kitu kingine mwanamke kwanza kwa ushaiona prince yoyote ako na bodyguard mwanaume, mwanamke? Sema hapana. Unajua kwa nini? Nitaelezea siku nyingine.
Yeah, mi venye naweza sema what a woman can do, a man can do better times 100.
What a woman can do.
A man can do better kwa sababu mwanamke anaweza hata kusaliti. From the beginning, kutoka beginning. Si uliona alimsaliti Samson, Dalila. Kwa hivyo hapo kwa mwanamke hapo we ni sisi tunaongea, chance ni yetu.
Sawa,
Hapana, mi nasema hivi, what a woman can do, a man can do better.
Haya, pass the mic.
100%.
sawa. Thank you, kila mtu ameongea. Asiada amesema, Sali, Poli, Poli, naweza kuuliza swali?
Queen.
Oh, Queen Poli, sorry, sorry. Queen, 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 Queen. I have a question. Umesema your ladies sense heartbreak. Kwa hivyo they protect you because of heartbreaks. Ama what the protections? So yeah, thank you, but I have a question.
That was an example.
I have asked a question. So they protect heartbreaks, not poly.
No, they sense danger. They can sense danger coming towards.
And thank you, thank you, thank you, thank you. You have said some men, thank you. You have said some men can do a bit better. So I think I am not in the some men. I can do better than a lady me. I believe that with vision because I believe in the hostels, najua kuna dem sahii amelala toka asubuhi mpaka jioni.
Yeah. Yes.
And I believe even there are some men sleeping. So kenye naamini mimi, your passion, kujituma yako, it defines who you are. It defines how better you can do. Because for me, I believe I can do better, but maybe for you, you are the some men wenye nani ameongelelea. But kila mtu, and happy Father's Day. I wanna wish my father happy Father's Day. Today was my birthday. Thank you, thank you mzai. You wished me a happy birthday, and I wish you happy Father's Day. And you are working. God bless you. Yeah.
Naweza uliza Queen swali moja.
Uliza.
Queen of Mukiria, unararanga saa ngapi?
Wewe Mukiria Prince, niliona ukiambia watu wa forex ufanyangi forex unawatuma kwa Chuka Prince.
Ngojea, unararanga saa ngapi?
So mi masaa ya kulala, mi I don't sleep.
Unararanga saa ngapi?
While you are sleeping, I don't sleep. I'm busy chasing the bag. Sawa?
Umesikia, hakuna mtu anaweza kaa bila kulala. Huyu ametudanganya. Huyu analalanga saa 1. Sisi tukitafuta pesa yeye anakuanga amelala. So tunaona men can do better than ladies.
Leta Prince.
Hiyo show tufungie hapo Spata.
I believe everyone define his efforts. So they are both hardworking. They are both doing better. So sisi tunalalanga mapema za PM. I'm eating my sweat. Though sijaanza kazi yangu. Sorry, sio she is a musician, si ndio? Kazi yake ni kurecord, is a not forex. I don't know her work. Maybe kazi yake si kulala, analipwa. Sasa ndio tunataka kujua.
Let me say this before upatiane. There is difference between working hard and working smart.
Yeah.
So, Queen of Mukiria is working hard, whereas Mukiria Prince is working smart.
Bwana boy ni kama ametolewa ngoma eh.
Bon boy, like I'm your biggest supporter actually, more than Mukiria Prince. Yeah, yani hata nakuleteanga dancers, nakwambia these girls can do better. Like I think you can recall. So nimesikia mmeniuliza nafanyanga kazi gani. I do online.
Umeona tuna uko na masimu mingi.
Simu bwana, pesa. Pesa bwana. Money. Money is talking. So kidogo kidogo mi ni farmer. The ingine I can do na nauzanga tu vitu online, vitu kama electronics. Mukiria.
Okay. Into conclusion, sasa unajua hii tunafanya hapa ni kama kind of gender violence. Sasa now to be general and to be real and to be factual, this is it. You see, kuna zile duties za msee. For example, you'll never hear a man brag that he is providing, but you will hear a woman bragging that she is independent. Why? Naturally, a man is meant to provide. A woman is not meant to provide. She is made to be taken care of. So akifanya duty yenye si yake, ana feel kama amefanya kitu kubwa. Unaona hizi vitu zenye tunasema eti a woman can do better than a man, hakuna kitu kama hiyo. What a man can do, a woman cannot do. Hizi vitu zenye tunafanya, zenye tuna feel kama tunafanya better than men, it's only that mwanaume kwake anazifanyanga kama kitu normal, then sisi tukifanya tuna feel ni kitu kubwa. You get it? Wanaume kwa hizo ni normal, like it's a normal thing to a man, but for a lady akifanya ana feel, oh, I have some kind of power in me, but that's so normal for a man. So in general, into conclusion, men have their duties and women have their duty. Mwanaume atabrag eti amepika. Mwanamke hizi brag juu amepika, una get? So kila mtu akiperform duty zake anasikia ni normal, but when the other gender performs the duties of the other gender, feels like wako na ka title fulani. So generally, a man is a man, remains to be a man. What a man can do, no woman can do.
Huyu anamletea iPhone. Si kama Queen hapa na tuchanganya na English hapa. Queen anatuchanganya na English hapa. Tumalizie hapo bana.
Malizia hapo. Hiyo ni hapo.
Thank you, thank you, thank you, our former deputy prime minister and the ending prime minister. Alikuwa prime minister. Amesema vizuri sana. Yenye naweza mwambia wanawake, they are good and the ladies are good. Umesema men they can do better, si ndio? Mimi naamini wanawake wenye hufanya better ni wenye wamekosa, tuseme otherwise. Kama yeye alikosa otherwise akaingia PM. So she had to do the role, si ndio? Unaona single mothers wana play the role because wanaona hiyo kitu sasa lazima they have to be the father. Lakini jamaa sasa sorry, let me pass the mic.
Nimesikia Queen unauzanga nini online?
Wewe wangwana, mmesikia topic manze, tutaendeleza hii kwa Comrade Talk episode 5, si ndio? Tupatana nao episode 5, sasa hii ni episode 4, tumeifikisha hapo, na maoni yako ikuja hapo comment section. Kama uko Mukiria by the way na unatucheki na hadi hata unapitaga tu, keti chini sikiza hii, utapata utakuwa Utapata kitu ya maana inaweza kusaidia hapo. Unacheki hao ni watu tu mnapatanaga nao, unacheki ni ati tu wao wanajituma excess kukuliko. So unatuviuku umelala ama ni aje? Unatuviuku umelala. Sawa, till next time wadau. We are out. Peace.